Kuna watu wanafaidika. Ukiona tatizo ulilonalo, kuna mtu anafaidika na tatizo lako ulilonalo. Kuna watu wanashiba, wakati mwingine wanaweza kupitisha na njia ndefu. Mimi ndio kupashua bodaboda na siku moja. Tunapoenda na bado ni pale ile basi bado lakini akanizungusha bwana. Akanipitisha. Sasa baadaye akanishusha. Baadaye naondoka. Mbona baadaye? Lakini pia siku moja pia kuna washirika wetu hapa kanisani wenyewe wakabebwa pale na wenyewe na bodaboda. Na akazungushwa hivi. Yaani bodaboda akamchukulia pale kituoni. Akamzungusha nyuma hivi. Kwenye kibofu hapo. Akafa akaja kumtokezea hapo. Naomba 2000 yangu ni mali. Basi yule mpendwa baadaye ibada imeisha anaondoka. Anakuta watu wengi barabarani. Anapiga kofi anasiri barabara ya lami hapa. Unaona mtu? Sasa hao wanaofanya hivyo hata kwenye ulimwengu wa kichawi leo tunawatumia moto wa Roho Mtakatifu. Tunawatumia moto wa damu ya Yesu Kristo. Sema fire! Wachomwe! Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema wachomwe! Mara kwanza sema wachomwe! Kwa damu ya Yesu iliyo hai. Kuanzia sasa hivi. Amen, unapokea. Kwa kuna watu wanafaidika kupitia watu wengine. Hatukatai, faidika kihalali basi. Unapokula ujue kula nini? Na anayeona kipofu wewe. Anayeona. Ujue kula na anaye sio kipofu, anayeona. Sasa mtu mwingine anakula mpaka anapitiliza. Biblia inasema historia ikavunjika. Huyu mtu alikuwa kilema tangu tumboni mwa mama yake. Maana yake ni nini? Unaweza ukawa una tatizo kwenye kizazi chako, yaani ni tatizo hilo lingekuanza ukiwa ukubwani. Limeanza tangu ulipozaliwa bado unao. Biblia inasema kilema, huyu jamaa alikuwa kilema tangu kuzaliwa. Kuna magonjwa mengine kwenye familia tangu kuzaliwa. Kuna familia zingine zina laana tangu kuzaliwa. Unazaliwa unakuta laana ipo kwenye familia. Kwamba familia hii hawaoi, hawaolewi. Unazaliwa mwanangu unaikuta hiyo laana ipo. Kwenye familia hii wakizaa lazima mtu asiharibike. Na watoto wakifika umri fulani watakufa, unaikuta laana ipo. Leo kwa jina la Yesu naibomoa. Hiyo laana naibomoa. Nasema naivunja kwa jina la Yesu. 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 Ivunjike ama isivunjike? Nasema ivunjike ama isivunjike? Anasema tangu kuzaliwa kwake huyu mtu ni kilema. Ni familia, ni roho ya ukoo wao, ni roho ya wazazi wao. Ndio maana hata kwenye mambo ya science, kwenye biolojia utakuta wanauliza, nilisema hata wiki iliyopita, ugonjwa huu baba yako anao, kwenye familia yenu upo, wanauliza, si ndio? Wanauliza hospitali, wanasema, wanauliza hivi kwamba shida hii ulionayo ya kikohozi, hiki kikohozi kwenu kipo? Nasema hapana. Okay, hiki kisukari ulicho nacho kwenye familia yenu kipo? Unaambia hapana, kisukari hakuna. Lakini okay. Wakisema ukiwaambia kipo, wanaambia kumbe cha kurithi. Aha, kumbe kuna magonjwa kufanya nini? Kuna umasikini wa kufanya nini? Kuna laana za kufanya nini? Kuna changamoto za kufanya nini? Za kurithi. Maana hizi zivunjike hizo, lazima patikane Petro na Yohana wanaoweza kumtoa mtu leo. Sijui kama niko na watu wa karibia. Kwa maombi nitakayokuombea leo ni machache, sitakugusa kichwani leo. Leo siwekee watu mikono kichwani, kwa sababu wiki ijayo tuna operation nzito. Bwana asifiwe sana. Ni kwa maombi nitakayoomba nitakayokuombea leo, kila laana, kila roho ya kurithi kwenye familia utaenda kuiona imeanguka yenyewe.
Amina.
Utaenda kutoka kwenye umasikini wa kifamilia, kufilisika kwenye familia, mikosi ya kifamilia, magonjwa kwenye familia, wanaoamini iwe kwako, Wa Yesu. Na mimi leo nimepewa neema kukuondolea kwa mtu. Kuna mtu leo anakaa hivi, tunaenda kumuondolea mtu shida iliyokaa miaka 30, iliyokaa miaka 20, iliyokaa miaka 70, iwe ni ugonjwa inaenda kuondoka. Waliokudhulumu haki zako wataenda kuzitapika wenyewe. Wanaenda kuzitapika wenyewe. Watatapika haki zako. Haki yako itatapikwa. Kama kuna mtu alikudhulumu vya kwako au anataka kudhulumu, watatapika. Yesu wa baraka, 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 Yesu wa baraka. Okay. Nyosha mkono wako kulia juu kanisa. Sema Roho Mtakatifu, ninanyosha mkono wangu huu kwenda kulaani kila nguvu inayosababisha maendeleo yangu ya kwame, maendeleo yangu ya kwame katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ninanyosha mkono wangu huu kwenda kulaani kila nguvu inayosababisha maendeleo yangu ya katika jina la Yesu.
Kama nilivyonyosha mkono huu katika ulimwengu wa roho, ninaamuru kwa jina la Yesu, kila uchawi na uganga, kila laana na mikosi ianze kuteketea.
Kama nilivyonyosha mkono katika ulimwengu wa roho, ninaamuru kwa jina la Yesu, kila uchawi na uganga, kila laana na mikosi ianze kuteketea.
Sema natuma moto kuteketeza vizuizi vyote vya mafanikio yangu.
Natuma moto kuteketeza vizuizi vyote vya mafanikio yangu.
Iwe ni roho ya ukoo, ukoo wa baba, ukoo wa mama, natuma moto sahihi, natuma moto sahihi.
Roho ya ukoo, ukoo wa baba, ukoo wa mama, natuma moto sahihi, natuma moto sahihi.
Sema nachoma kwa jina la Yesu, nachoma kwa damu ya Yesu, nachoma kwa jina la Yesu.
Choma kwa jina la Yesu, choma kwa damu ya Yesu, choma kwa jina la Yesu.
Sema fire! Fire! Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kizuizi kinachozuia mema dhidi ya maisha yangu, nenda kwenye familia, nenda kwenye uzao wangu, nenda kwenye uchumi wangu, nenda kwenye biashara zangu, kwa damu ya Yesu, kwa mkono huu wa kinabii ninaapisha sahihi, ninachoma, sema nachoma, nachoma moto, kwa moto wa Yesu nachoma, kwa moto wa Yesu nachoma, katika jina la Yesu ninateketeza ufalme wa giza, ufalme wa kichawi, ufalme wa mashetani unaologa maisha yangu, ufalme wa kichawi unaofuatilia hatima yangu, leo na uchoma, na uchoma, na uchoma.
Kila kizuizi kinachozuia mema dhidi ya maisha yangu, nenda kwenye familia, nenda kwenye uzao, nenda kwenye uchumi, kwenye biashara zangu, kwa damu ya Yesu, mkono wake ninaapisha sasa, choma, choma moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, katika jina la Yesu ninateketeza ufalme wa giza, ufalme wa giza, ufalme wa mashetani inayoruka maisha yangu, ufalme wa kichawi unaofuatilia hatima yangu, na
Sema nachoma katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Wakati mwingine vita yako ukijiona upande wa Mungu uko salama, hauna shida, hauna ugomvi na Mungu, usimhukumu. Wiki iliyopita nilisema kwamba usinung'unike, usinung'unikie Mungu, mshukuru. Unaona upande wa Mungu umetengeneza ya Mungu, hauna shida na Mungu, lakini kuna mambo yanakupata, usiogope. Jua kama kwa Mungu niko salama, na kuna watu wanapata nafasi ya kunipata. Jua muujiza wako ni mkubwa. Adui zako ninatamka kama nabii, ndani ya siku 14 kuanzia leo, adui yako ataanguka katika jina la Yesu. Nasema adui zako waanguke kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema kuanzia leo, natamka kwa mamlaka Yesu aliyonipa, kuanzia leo ndani ya siku 14 kuanzia leo, kila aliyekuwa mchawi anazuia baraka yako, kila aliyekuwa mchawi anazuia muujiza wako, kila aliyekuwa mchawi anazuia baraka yako.
Simama pokea baraka hiyo. Simama pokea baraka hiyo.
Ninatamka anguke katika jina la Yesu. Nasema waanguke, waanguke. Kama walikuwa watatu, utaanza kuona mmoja badala mwingine anaanguka. Anayezuia hatima yako ataanguka. Nasema tena ataanguka. Nasema ataanguka.
Fanyika kwa siri, mikataba ya kichawi, mikataba ya kiganga iliyofanyika kwa siri ili itese maisha yangu, ninayojua au nisiyojua, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo mikataba,
Mikataba ya kichawi, mikataba ya kiganga iliyofanywa kwa siri ili itese maisha yangu, ninayojua na nisiyojua, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo mikataba, peleke theater huyo, hiyo mikataba ya siri, sema naiunguza moto, sema naichoma moto, sema naichoma moto, sema naichoma moto, sema nachoma, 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 sema fire, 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 sema fire, fire, sema fire, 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 sema fire.
hiyo mikataba ya siri naiunguza moto, nachoma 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 nachoma.
Sema tena kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Tena kunasumbua, pelekeni theater kule ili wasaidike. Naomba piga mkono wako kama unapiga makofi vile. Piga mara tatu. Kwa ufunuo. Piga mara tatu. Moja, mbili. Sema kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu.